Leo vita vimeanza. Leo nafikiri nyote mmeangalia, mna habari ama hamuna? Nyinyi mnatizama habari. Leo vita vimeanza. Vita vimeanza baina ya nchi inayojiita superpower wakishirikiana na Israeli kumpiga Muiran. Mimi si Shia wala sina uhusiano na Mashia, lakini mimi ni Muislamu na wao ni Waislamu. Yale ambayo kwamba tutakhtalifiana nayo tunaweza kukhtalifiana msikitini lakini si katika kupigwa na adui. Jamani, tuamke. Mimi nazungumza haya, tuamkeni. Muislamu ni Muislamu popote atakapokupigwa wewe. Mtume atuambia Muislamu ni yule ambaye kwamba atasalimika Muislamu mwenzake, na Muislamu ni yule atuambia Mtume katika hadithi nyingine, si katika sisi yule ambaye kwamba yasomuhusu yanompata Muislamu. Nyote mmesikia kulikuwa kuna mazungumzo ya kuhusu nyuklia za Iran. Wairani wakaeleza wazi kwa sisi hatuna nyuklia na wala hatuna nia ya nyuklia, bali hata kiongozi wetu ameharamisha nyuklia kuwa hizi nzito hazifai kwa ubinadamu, kwa sababu maangamivu yake ni makubwa kwa watu wa kawaida na ma innocent na wengineo. Naomba hii message ni muhimu sana, naitoa. Hakuna sababu ya sisi kuwasapoti wa Israeli na Muamerika against Muiran kabisa, hakuna. Iwe itakapokuwa leo Muirani amepigwa, mwenzako akinyolewa na chako fanya nini? Tia maji sana kusema kwa oh, Iran alikuwa akimsapoti Bashar al-Assad na wale ni masunni wakiwaua masunni. Je, Muamerika hakumpiga ndugu zetu wa Sunni wa Afghanistan? Je, Muamerika hakuwapiga ndugu zetu masunni wa huko huko Syria? Je, Muamerika hakupiga ndugu zetu masuni walioko kila pahali? Iko wapi Libya? Si masuni wenzetu wale? Wakaivamia, wakaipiga, wakaifanya ndara ndara. Na leo Iran imeingiliwa. Leo Irani inachapwa, lakini tumwatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zile fikra za sijui Shia, hizo ni fikra za watoto wadogo. Hizo ni fikra za watu ambao kwamba hawajachanuka akili. Hizo za kusema Allahumma sallit adh-dhalimina bidh-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin. Muisraeli haitaki Palestina peke yake. Muisraeli atakutawala nchi za Kiislamu zote anazitaka yeye. Ni hatua tu ya kwanza hiyo. Tishio lake kubwa lilikuwa nani? Ni Iran. Tumalize na huyo sasa. Kisha wale wengine watakuwa ni kondoo wanaofuata. Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba anasikia uchungu Muislamu mwenzake sehemu yote anapouliwa. Na usisubiri kuja wewe kupigwa ndo uanze kumwomba Mungu. Ujue anavochapwa yule, iko siku yako na wewe utachapwa. Leo watatuambia kwa huyu ni Shia, huyu ni hivi, kwa sisi tuwasapoti wao kwa sababu yule ni Shia. Kesho watakuja hapa kwetu na kwa wengine.